Hongera sana kwa kitu ambacho umefanya siku ya leo.
Asante.
Okay, Stamina, nataka kujua why ikawa Love Bite series? Kwa nini ikawa Love Bites?
Love bite ukiwa unawekewa inakuwa mapenzi, lakini kipindi unawekewa inauma. Kwa hiyo kuna ndani yake kuna utamu na uchungu. Hiyo ndo maana yake.
Okay.
Kwa love bite maana yake ni kuna mapenzi lakini kuna kuumizwa pia ndani yake.
Katika series hii ya mwanzo kuna wasanii wengine ambao hatujawaona na ukasema kwamba kuna episode nyingine ambayo inakuja. Pengine tarajie kwamba kuna wasanii mbalimbali ambao kutoka Tanzania, maybe hata nje ya Tanzania watakuwepo katika series ambayo inafuata.
Wewe ulitegemea cha leo?
No surprise.
Basi kaka, karibu kwa ajili ya surprise. Mimi ni mtu ambaye tegemea chochote muda wote kutoka kwangu. Yeah.
Okay. Hatujamsikia Roma katika hii series leo.
Too much Roma. Kwa nini jamani? Roma ni msanii mwenzangu, ni brother, kundi mwenzangu, sio lazima tuimbe pamoja. Kwani ngoma zote za Roma mimi nipo? Au ngoma zote za kwangu Roma yupo? No, tunaheshimu brand ya Rostam. Ukituona sisi tuko pamoja ujue hiyo ni Rostam. Hatuwezi kukaa tu kushirikishana hivi sababu tunakuwa tunaharibu brand ya Rostam. Tukikutana pamoja tutakuwa Rostam, na kama kawaida ma project yapo kibao yanatoka ya Rostam. Tuwe wavumilivu kidogo.
Stamina alizingatia nini hasa kufanya collaboration na wasanii ambao tumewaona Young Killer, Banana Zorro? Uliangalia vitu gani hasa katika watu ambao umefanya nao collab?
Marafiki zangu, washikaji zangu, na ni watu ambao naishi nao kila siku. Siwezi kufanya collab na mtu ambaye hayupo kwenye reli yangu. Tutasumbuana. Kazi zinahitaji passion, zinahitaji mtu apende, akusupport kwenye kila unachokifanya. Hivyo ndio vitu ambavyo naangalia. Kwa hiyo watu wote niliofanya nao ni watu wangu.
Respect. Stamina ni msanii ambaye kila akitoa ngoma yake lazima atahusisha masuala ya mapenzi, masuala ya ndoa kidogo na vitu vingine kama hivyo. Hilo nalo asilimia kubwa, asilimia kubwa.
Sio kila ngoma.
Na hiyo pia nimeliona hapa.
Ngoma yangu ya baba na Professor J na mapenzi ile.
Okay.
Haina mapenzi.
Okay.
Sio lazima, usiweke lazima. Lazima itoe.
Kwa asilimia kubwa.
Hata asilimia kubwa pia itoe. Nishafanya mangoma kibao mimi ambayo akina alisema, akina Kabwela, akina nani, hahusiana na mapenzi. Sio lazima.
Mapenzi yanakuumiza kwa design fulani.
No. Na hawezi niumize.
Nilisikia kuna sehemu ulifunguka kusema kwamba uko tayari kwenda kwa ajili ya ndoa nyingine. Uko tayari kwa ajili ya ndoa nyingine?
Mimi mwanaume unategemea nitaka hivi kila siku. Maisha lazima yaendelee. Hiyo ni kawaida. Kuna taratibu zake zitafuatwa. Unyama, maisha yataendelea. Maisha hayawezi kusimama.
Hii inamaanisha kwamba binadamu akifanya jambo ambalo linamuumiza kuna wakati mwingine anaweza kasahau. Ngoma yako ya ndoa ile ambayo ulifanya, uliongea maneno makali kweli kweli kusema hata kutotamani ndoa, lakini sasa hivi tunamuona Stamina pengine anatamani ndoa nyingine na kufuata mwanamke ambaye atakuwa wa kwake wa maisha.
Ni kawaida hata kwenye mahusiano ambayo tuko nayo. Sio kila mahusiano ulioanza nayo kwani sasa hivi uko nayo. Hauko nayo. Safari, maisha tumeumbwa kwa ajili ya kusafiri. Tunasafiri. Kitu chochote unachokutana nacho njiani ndio hivyo. Ukisafiri gari ikiwa inaenda hivi miti inarudi nyuma. Kwa maana yake unaenda mbele. Yes, kwa hiyo maisha ni safari. Peace out.
Tutegemee ndoa ya Stamina lini, labda mwaka pengine unaisha?
Sasa hiyo ndoa unadhani ndoa ni kitu fulani rahisi tu? Basi tuoane mimi na wewe kesho haya.
Mimi hujanipenda sasa, si lazima tupendane.
Sasa wewe si unaichukulia poa ndoa?
Lazima tupendane.
Ndio maana yake kwamba yani ni process.
Kana kwamba yuko tayari mwenza ambaye
Kwa hiyo unategemea niko single, yani kwamba sina mwanamke? Wewe mniache.
Mna muda gani labda na ndoa pengine lini sasa Stamina?
Ndoa kama ya kwanza uliijua kupitia mitandao, ya pili utaijua hivyo hivyo. Asante.
Kwa hiyo tunaishi kwa mitandao.
Asante.
KASI MEDIA, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya KASI MEDIA. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!